Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Dr. Mustafa, ni dokta ninaitibu kwa kutumia miti shamba pamoja na dua. Ndugu zangu, leo nataka kutoa elimu kwa wale ambao wanahitaji kuita viumbe. Viumbe hao wale viumbe ambao wanaweza kufungua mali na utajiri. Sawa. Leo nataka kuzungumzia ama kufundisha elimu hii kwa wale ambao wana moyo wa woga ama wasiwasi. Basi naombeni elimu hii musije mukaijaribu wala kusubutu kuifanya. Na siku mzuri sana kwenye kuwaita majini ama viumbe, inatakiwa siku iwe siku ya Alhamisi na muda wake unatakiwa kuanzia saa 7 usiku ama saa 8 usiku. Hakikisha kwamba umeandaa kitambaa chako chekundu, umeandaa na kitambaa chako cheupe, umeandaa na udi mzuri kama ule wa kwangu mimi unavyoweza kuonekana katika kile kikopo. Andaa na perfume mzuri ile ambayo nimeandaa kama ambayo nimeandaa mimi. Andaa na mishumaa yenye rangi tofauti tofauti. Mishumaa inatakiwa iwe mishumaa 7. Sawa. Andaa na glasi ya maji, andaa na marashilozi, andaa na udi wako wa kuchoma. Tumeelewana vizuri? Baada ya kuandaa vitu vyako hivyo, hakikisha nyumbani kwako siku hiyo uko peke yako. Nyumba hiyo isiwe na binadamu mwingine yoyote, kwa sababu vinavyokuja hapo ni viumbe, na viumbe hivyo utaviona kwa macho yako kwako wewe mwenyewe, na mtakuwa mnazungumza nyinyi wenyewe. Sawa. Kinachofuata hapo, baada ya kushaandaa vitu vyako hivyo, hakikisha umetia udhu. Kama wewe ni Muislamu, tia udhu, lakini kama Mkristo, basi hakikisha umeoga vizuri na umekuwa msafi vizuri. Sawa. Mwaga pesa kama nilivyomwaga mimi hivi. Tafuta pesa zako, kama una dora, kama una pesa ya nchi yote, tandika juu ya kitambaa cheupe. Baada ya kutandika pesa hizo juu ya kitambaa cheupe, zima taa yako, alafu kaa juu ya kile kitambaa cheupe. Ile mishumaa yako hakikisha umeiwasha na inawaka. Umeelewa vizuri? Na haya, hii perfume utapulizia juu ya hizo pesa, na we mwenyewe utajipulizia mwili mzima perfume. Hakikisha vazi ambalo unahitajika ulivae wewe, vaa kitambaa chekundu chini, kitambaa cheupe jifunge kichwani. Funga macho, washa udi zako. Washa udi 14. Sawa. Gawa udi 7 mkono wa kulia, udi 7 mkono wa kushoto. Fumba macho. Ukishafumba macho, anza kutamka haya maneno. Utasema Kalilin, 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 Kalilin. Taja jina hilo mara 77. Ukimaliza kutaja jina hilo, utataja tena Salsal, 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 Salsal mara 77. Baada ya kumaliza kutamka neno hilo, sawa, zungumza yale mambo unayohitaji mwenyewe. Ita kiumbe. Utasema, na kuombeni nyinyi viumbe munaoenda na jua mkarudi na jua, munaoenda na upepo na mkarudi na upepo, munaoenda usiku mkarudi na usiku, munaoenda na mchana mkarudi na mchana. Chonde chonde sholila ya habi mweka mweka wana majini wa kike na wa kiume, waishao baharini, waishio katika miti mikubwa, waishio katika misitu mikubwa, waishio katika majabal, waishio sehemu tofauti, waishio mpaka makaburini. Na waomba wana majini nyote sasa hivi mufike hapa. Badala hapo, naomba kaa kimya. Kaa kimya kama dakika 5 au dakika 6. Utahisi kishindo kikubwa sana kimegongwa dirishani kwako ama mlangoni kwako ama juu ya bati lako, ama utahisi ubaridi mkubwa sana muda huo umekuvaa ghafla, ama utahisi kama kuna mtu amekukalia nyuma yako. Usiogope. Utasikia sauti inatoka ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama wewe ni mwanamke utasikia sauti ya mwanaume, na kama wewe mwanaume utasikia sauti ya mwanamke. Baada ya kusikia hiyo sauti, utaulizwa shida zako unazohitaji ni nini. Utamwambia mimi ninahitaji pesa kama nilizozikalia na zaidi ya hizi. Sawa. Jini huyo utaingia naye katika maagano. Maagano hayo, maagano gani? Jini huyo atakuwa na uwezo wewe kukuletea pesa, sawa, kila siku ya Alhamisi ndani kwako katika chumba chako. Lakini jamani, ninaelezea kama ni moga, Kwa sababu jini huyu wakati anakupigia assalamu alaikum, sauti yake inatoka na muungurumo mkali sana, na wengi wao huwa wanashindwa kwa sababu ya ile sauti yake wakati anaitoa. Si mwanamke na si mwanaume, sauti zao ni za kutisha sana. Sawa. Kwa hiyo wewe kama unahitaji elimu hii ni kufundishe zaidi, basi wasiliana na Dr. Mustafa kwa namba zangu za simu 07 63 93 92 91. Sawa, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulike na kucomment ili uweze kupata vipindi vyangu mbalimbali vya tiba pamoja na dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.